Petro wa kwanza 4 mstari wa 7 nasema kwamba lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu pendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele.
Amen. Bwana asifiwe. Niruhusu tu nizungumze machache jinsi natupasa tuishi wakati wa siku hizi ambazo ni za kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tunaishi nyakati za mwisho, tunaishi nyakati za kumalizia ambazo Paulo alisema hizo nyakati ni nyakati za hatari. Haleluya. Kwa hivyo sisi tukiwa kama Wakristo, ningependa unisikize kwa makini, wale ambao mnaangalia upande huu na upande huu. Nipende tuelewane na unisikize kwa makini kwamba Mtume Petro anazungumza mambo haya akilenga nyakati zile za mwisho, nyakati zile za kumalizia, nyakati zile Paulo alisema ni nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kama Wakristo, kama wale ambao tumeitwa na tumeitika, kama wale ambaye tumeitwa katika safari hii ya kwenda mbinguni, inatupasa tujue jinsi ya kuishi nyakati hizi. Inatupasa tutofautishwe na watu wa ulimwengu huu. Haleluya. Ya kupasa wewe na mimi, sisi ambaye ni Wakristo, sisi ambaye tumeitwa, tuwe tofauti na ulimwengu. Maana tunaishi nyakati, Biblia ambayo inasema ni nyakati ambazo ni za hatari, nyakati ambazo zina mambo mengi, nyakati ambazo zina mlipuko wa mambo mengi. Haleluya. Nyakati hata za visasi tofauti. Maana tulipokuwa juzi ndio nilipokuwa nikiangalia, kumbe hizi vizazi zina majina. These generations has names. Mimi hata sikuwa najua. Hata najua wewe pia ni kama huko umejua kwamba kumbe vizazi has ni different names. Maana sasa tumefikia kizazi ambacho kinaitwa nini? Generation. Ah? Kuna mwisho ya mwisho inaitwa Alpha. So there are so many generation. Kwa hivyo ni lazima tujue ni nyakati gani tunaishi, mpendwa. Ha? Nyakati tofauti. Kwa hivyo ni lazima sisi tukiwa wa Kristo tujue ni jinsi gani tutakapoishi katika wakati huu ambaye ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu. Ni lazima tuishi jinsi Kristo alivyoishi. Maana neno lake linasema yeye habadiliki. Yeye Biblia inasema ni jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki. Vizazi vinaweza badilika, mambo yanaweza badilika, fedha, currency za nchi zinaweza badilika, miaka yetu inaweza badilika, lakini yeye Biblia inasema ni jana, leo na hata milele. Neno lake halibadiliki. So ni lazima tukiwa Wakristo, tukiwa wale ambao tumeitwa, tujue jinsi ambavyo tutaishi kwenye nyakati hizi ambazo ni za mwisho. Inamaanisha kwamba tuwe kila wakati tayari, mpendwa. Maana mtu mwingine katikati atasema, si mambo haya yamesema, hii Biblia imeandikwa na ni miaka mingi watu wameisoma na wamezungumza juu ya nyakati za mwisho. Paulo alizungumza, Yesu akazungumza, na ndio hii Petro pia anazungumza juu ya nyakati za mwisho. Mbona wakati hizi hazifiki? Tutaanza kuulizana mimi na wewe. Lakini nataka nikuambie kwamba kitu cha muhimu, neno la muhimu, neno la faida ni kwamba tujue kwamba tuwe tayari wakati wowote, tukijua kwamba wakati wowote Yale mambo ambayo yalizungumziwa kwamba yataonekana wakati, na yameanza, mengi yameanza kuonekana. Mambo ambayo yalizungumziwa kwamba ni dalili za nyakati za mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yesu anaambia wanafunzi wake juu ya mambo haya kwamba ukiona mambo haya anza kujitayarisha kwamba mambo yanaenda. Katika kitabu cha Yohana 24 inasemaje? Yohana 24, Yesu akiombea na wanafunzi kwamba ukiona mambo haya jua wakati unakaribia. Haleluya. Bwana asifiwe. Mathayo sio Yohana, Matthew 24. Inasemaje? Akasema tena Matthew 24. Soma nafikiri mstari wa pili wa tatu hapo, sijui kama ni mstari wa ngapi, lakini soma kuanzia hata mstari wa soma hata kuanzia mstari wa pili tuone.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Yesu akajibu akamwambia, maana watu walikuwa wakimuuliza, je, wakati huu wa mwisho utaonekana namna gani? Jinsi hata saa hizi katikati yetu tunaulizana, je, wakati huu wa mwisho utaonekana namna gani? Mbona watu wameusema kwa muda mrefu na haufiki? Pia watu wakauliza, watu wanafunzi wake pia wakamuuliza. Akasema, naye akajibu akawaambia. Yesu aliwaambia namna gani?
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Aha.
3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Hali. Aha.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Muangalie pia, pamoja na kwamba ni mwisho tunakaribia, kuna dalili ambazo zinaonyesha, lakini muangalie sana msije mkadanganywa. Maana wakati huu pia watu watakuja, watu wakora watakuja katikati yetu. Conmen watakuja katikati yetu. Watakuja na mambo yao, watachukua advantage ya mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi wakati mwingine wakora wanachukua na advantage ya umaskini wakati hatuna pesa. Wanajua kwamba tunapenda fedha. So hivyo wanakuja kwa njia tofauti, wanakuja wanakudanganya kwamba kuna link, wanakutumia link. I hope kati yetu labda unaweza kuwa umekuwa conned. Si ndio? Ya, inawezekana. Maana wanakuja wanakutumia kwamba tumekutumia link, mimi nimejaribu kwa hii link nilipoifungua nilistukia nimepata pesa karibu, nimetumiwa pesa sijui ngapi. Anakutia moyo mkora. Then na wewe kwa sababu ya kutokujua wakati mwingine na kwa sababu ya kutafuta pesa. Bwana asifiwe. Si kila mtu anatafuta pesa jamani. Si kila mtu anashughulikia anajishughulikia ili upate pesa. So kwa sababu ya hiyo unastukia na wewe unasema waacha temanye hanga ni muujiza, labda ni Mungu amenipatia muujiza. Unafungua hiyo link. Unapofungua link, mara nyingi huyu jamaa naye anakupeleka, anajua anakupeleka hivi, anakupeleka hivi, anakupeleka hivi, anakupeleka hivi, anakupeleka hivi, anakupeleka hivi, mpaka mwishowe anakupeleka kwa account yako. Ha? Ama anakupeleka mpaka kwa M-Pesa. Tuma hii, fanya hivi, sukuma hii, weka hii, weka hii. Baada ya muda mfupi unastukia kumbe umempatia link hata ya kupata pin yako ama password yako. Kitu ambacho utashangaa baada ya muda kidogo tu ni kwamba sasa unajaribu hata kwenda kwa M-Pesa ifungui. Kumbe ameinterfere tayari na ile M-Pesa line yako, hauwezi sasa kuiaccess. Tayari amechukua zile pesa zako kutoka kwa M-Pesa amepeleka. Si inatendeka, sio kwetu tu lakini kwa Bwana Yesu asifiwe. So pia wakati huu ambapo Petro anazungumza, mtume Petro anazungumza juu ya mambo haya. Pia Yesu akawaambia wanafunzi, akasemaje?
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Kwa sababu wengi pia wakati huo watakuja kwa sababu ya matukio ambayo yanasemekana. Wengi pia watakuja kwa njia hiyo, kwa jina hilo.
Wakisema mimi ni Kristu,
Wengi watakuja pia wakudanganya, waseme mimi ndio Kristo, yule ambaye ulikuwa umesikia. Maana yule ambaye umesikia kwamba wakati wa mwisho kutakuja hii, kutakuwa hii, basi wakati huo wengi watakuja wachukue advantage, waingilie katikati. Na wengi wamekuja hata kwa makanisa yetu mengi tu, watu wamekuja na neno, wanachukua tu verse moja tu ya Biblia, anakuja tu anakusomea, anakuja anakudanganya, anakuchanganya mawazo.
nao watawadanganya wengi.
Nao watawadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Mtasikia kama saa hizi si kila mahali ni vita. Ukienda Ukraine ni vita. Ukienda wapi kule sijui siku hizi katika Israel na Palestine ni vita. Ukisikia kila mahali ni vita. Nchi zinapigana nchi za nyingine.
Angalieni msitishwe,
Angalieni muwe macho.
maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Yatatukia hayo. Ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na njaa
Kutakuwa hata na njaa. Kila mahali kuna njaa, watu wanalia. Kina njaa kila sehemu. Nyumba ziko na njaa, mataifa yako na njaa.
na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kila mambo haya yote.
Hayo yote ndiyo mwanzo ya utungu.
Hayo yote ndio mwanzo ya nini? Ni kwamba wapendwa, haya yote yanatuonyesha kwamba yalisemekana na tuwe tayari. As a church, kama kanisa, kama wapendwa ambao tumeitwa na Kristo, tuwe tayari. Tujue kuishi nyakati hizi ambazo ni nyakati za mwisho. Tujue kujisimamia nyakati hizi ambazo ni nyakati za mwisho. Haleluya. Tuendelee kuwa waaminifu mbele za Bwana, tukijua kwamba wakati wowote yeye atarudi. Haleluya. Ndipo sasa Petro anatukumbusha mambo haya kwamba muwe be aware of this time, mkumbuke nyakati hizo. Ndiyo anasema kwenye mstari huo wa 7 kwamba lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili. Haleluya. Tuwe na akili wapendwa, tukijua kwamba wakati wowote Kristo anaweza rudi. Kwa hivyo anatushauri kwamba tujue kama Wakristo jinsi ya kuishi wakati huu ambao utakuwa wakati wa mwisho. Mkeshe katika sala, mkeshe mkiomba. Ndipo unasikia pastor anazungumzia juu ya maombi, ndio unasikia intercession wanazungumzia juu ya maombi, kwamba tuwe tayari tukeshe usiku na mchana tukimtafuta huyu Kristo. Maana maovu siku za mwisho, Biblia inasema maovu mengi yatakuja. Mambo matukio mengi mabaya yatatukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, Petro anatuambia kwa Mtume Petro kwamba tuwe tayari, tujue jinsi ya kuishi nyakati hizi ambazo zitakuwa nyakati za mwisho. Biblia inasema tuwe tayari na tujue nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unaenda, be ready, uwe tayari, uwe na akili wakati huo ambapo tunamngojea Kristo. Na anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Haleluya. Iweni na wakati, anasema zaidi ya iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Wale ambaye tumeitwa wa Kristo tupendane. Anatushauri kwamba wakati huu hata upendo wa wengi utapoa. Kila mtu atakuwa anasema hiyo ni shughuli yake. Kayo ndaka na haye. Kayo na nyumba yaye. Kayo na wakamuito, hiyo yanamhusu peke yake. Ha? Kila mtu na yake. Upendo wa wengi utapoa. Haleluya. Lakini Petro anatukumbusha kwamba zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Inatupasa kama wale ambao tumeitwa na Kristo tupendane mpendwa. Inatupasa mimi na wewe tuchukuliane mizigo. Inatupasa tujue fulani anapitia shida gani.
Anapitia nini katika kwa nyumba kwake. Tuchukuliane mizigo, tupendane, kwa sababu kama tumependana then tutaombeana, tutachukuliana mizigo, hatutakubali, hatutaona vizuri wakati mwenzetu anaumia. Haleluya. Hatutawaendea tu kuwatazama tu wakati kuna raha. Tutaenda hata wakati kuna shida. Tutatembeleana hata tutachukuliana mizigo hata wakati kuna shida. Wakati utakaposikia kwamba nina shida, utakuja kunitafuta na kuniuliza, kunisaidia kwa maombi na hata kwa njia ile yoyote. Hiyo ni kupendana. Tutatafutana. Wale viongozi ambao ni I mean the cell group leaders, pastors, utajaribu kujua ni ganki fulani niko tenkuma maharero. Mbona simuoni? Mbona kwa ushirika simuoni? Mbona kanisani simuoni? Utajaribu juu chini kutafuta kujua ni kwa sababu gani huyu mpendo haonekani. Ni kwa sababu ya ule upendo ambao tuko nao ndani yetu. Haleluya. Kwa hivyo Petro anasema zaidi iwe na juhudi nyingi katika kupenda, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi. And then anaendelea kusema kwamba huo mstari wa 9, mkaribisheni ninyi kwa ninyi, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Twende tukaribishane. Haleluya. Sisi kwa sisi. Haleluya. Bila kuona ni kama kwamba huyu amekuwa bodha, mbona leo ameniomba chumvi, alafu tunaenda kumsema nje. Yono kiranka no saba saba. Ile hali ya kuonekera omuntu ikengabi omuntu. Najua kuna wengine wana hiyo tabia. Ukonekera ikengabi kyo muhanjo mwenzako, mpendo mwenzako, mshirika mwenzako, yule mnakaa pamoja, mnakula neno la Mungu pamoja, unaenda kumsemanga nje, unaenda kumzungumuza hata kwa watu ambao ni wa nje, watu ambao ni wa mataifa, unaenda kumzungumuza tu huko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Ukiwa umenisaidia mpendwa, umenisaidia kwa moyo tu mzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana nije unisaidie kwa nia nzuri tu. Na kama ni kunungunika, isinungunike mbele yangu, maana mimi ndio umenisaidia. Yeah. Tacho tantebiga haisire kana ndiko wantare sana, ndiko washirikira nkaga nguturi rero ichuria nguturi che hayo tatiga haisire tasacha hande. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wange kuruha yugendo ikikuonde bono ambe kana bono nani antitiri. Kambi shwaka chankamu ichumbe ichuria gachankamu hakeyo. Kamuhate kebago ke kuya kogera. Kana wetaka akora kebago he. Ni buyo ntebi gata yogore kebago. Tanyigia nifundishe. Bwana asifiwe. Maana inawezekana hatuna vyote mpendwa, utapenda bibyonso, huwezi kuwa na vitu vyote.
Unaweza kuwa unafikiria uko na mali, lakini siku nyingine mtu aje kuomba ile spade ile ya kukata nyasi, yoratona yo. Unaweza fikiri uko na mali kabisa, uko na gari hata kubwa, uko na vitu vingi tu vya kufurahia, lakini hati sindano yako sonenge batona yo. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Kwa hivyo itakuwa vizuri badala ya kunungunika nje, badala ya kunisemanga nje, badala ya kunicheka nje. Maana wengine tuna tabia hiyo. Ha? Ha? Kitu tu kidogo ambaye mtu amekuja, umemsaidia, ni rafiki yako, ni mpendo mwenzako, alafu ukifika kwenye hande moge kwa taa mancho yora kunuria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Petro anazungumza mambo haya kwa ajili ya wewe na mimi mpendwa. Ha? Kwamba tukaribishane sisi nyakati hizi za mwisho, tuonyeshe upendo kwa marafiki zetu, tuonyeshe upendo kwa majirani zetu. Haleluya. Tukaribishane. Kama una kidogo kile ambacho unaweza share na mwingine, ni vizuri unaweza share. Kani vintu vino vitawisa. Haleluya. Hizi vitu ambazo tunavyo hazitatosha. Hautakuwa navyo useme kwamba sasa nimepata hizi zimenitosha. Hata upatiwe Kenya mzima kama ni shamba lako, bado Kenya haitakutosha. Utahitaji tena, ukipatiwa Kenya utasema niongeze na Tanzania iwe sehemu yangu. Ukiongezwa Tanzania utasema niongeze sasa Uganda, ndio initosha. Kwa hivyo mali hii haitoshi, hata fedha hizi hazitoshi. Hata ukipatiwa milioni 1 saa hizi utaomba tena mtu akupatie milioni 1 na 500,000. Kila wakati mwili huu una tamaa, kila wakati unatafuta. Ha? Nikipata hiki unataka kuongeza iwe hiki. Mungu akikubariki na hiki unataka tena kingine. Kwa hivyo mwili huu kila wakati una tamaa. Kwa hivyo kile kidogo tuko nacho, let us share. Tukaribishane. Ha? Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Haleluya. Jinsi ya kuishi wakati huu wa mwisho. Petro anasema pia hapa, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana. Maana mpendwa, kila mtu Mungu amekubariki na karama fulani. Katika kanisa hili kila mtu Bwana amekupatia karama. Amekupatia, mwingine amepatiwa karama ya uimbaji, mwingine amepatiwa karama ya nini? Ya uombezi, mwingine amepatiwa karama gani? Ya ukarimu, mwingine amepatiwa karama gani? Ya kutembelea wagonjwa na kuwafariji, mwingine amepatiwa karama gani? Kuna karama nyingi tu. Ha? Unajua karama sio kwamba ni karama ya kuhubiri peke yake. Kuna karama nyingi ambayo Bwana ameweka katikati ya kanisa hili. Hapo umekaa, Bwana amekupatia karama fulani. Amekupatia karama ya kucheza vyombo. Mungu amebariki kila mtu na karama yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana karama ile umepatiwa inawezekana mimi sina. Maana siwezi cheza vyombo. Mungu hajanipatia karama hiyo. Mwingine ni mzuri kabisa, Mungu amekubariki, amekupatia karama. Ukisikia tu mtu ni mgonjwa mahali, unakimbia huko naenda unamuona, unampatia pole, unamuombea. Hiyo ni karama. Mwingine kila wakati anapiga magoti, kila wakati anasugua tu magoti. Uombe na kuomba kwa sababu ya kanisa, kuomba kwa sababu ya mimi na wewe, kutuombea. Mwingine naye ni mkarimu. Unajua kuna watu ambao ni wakarimu kabisa. Anaweza toa karimu mpaka hata abaki bila. Kwa hivyo Bwana amekupatia karama hiyo. Kwa hivyo kama umepatiwa karama hiyo mpendwa, uitumie pia vizuri. Maana kuna mwingine akipatiwa karama basi anataka kuilalia.
Hataki mwingine benefit, taka tunika muntu ndage afaidi na hiyo karama. Kama wewe ni mwimbaji, hutaki mwingine ajue jinsi unafanya na unafaulu. Inakuwa sasa ni siri yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumepatiwa karama hizi mpendwa, zitumike. Ndipo Petro akasema kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana. Ile karama umepatiwa itumie vizuri kwa kuhudumia wengine. Haleluya. Kama ni karama ya uinjilisti itumie vizuri. Kama ni karama ya kufanya nini? Ya kuwatembelea wagonjwa, watembelee bila kukoma. Chukua wengine kwa company, enda tu, usingoje kwamba ni pasta sasa. Ha? Kama Mungu amekupatia hiyo karama, akutura monsi yao. Pendwa, tembelea wagonjwa na kuwaombea. Kama ni karama ya kuimba, pendwa, imba. Ni kama kwamba siku zimeisha. Kama ni karama ya kumchezea Bwana, mchezee. Ni kama umefika mwisho. Maana Biblia inasema hatujui wakati, tunaishi nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mawakili. We are ambassadors. Sisi ni ambassador. Mwakili ni yule anazungumza kwa niaba ya mwingine. Najua mnajua hawa lawyers ni mawakili. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda tu unamwambia iko ABCD, kwa mambo haya yako hivi na hivi. Sasa yeye anaenda kotini huko, wewe uko pale labda ulifanya makosa, lakini yeye anasimama na kutetea. Anasema huyu ilikuwa hivi, mambo haya haiko na betaringe hoe. Haleluya. Huyu wakili hakuwa wakati ulikuwa unafanya hilo tendo. Hakuwa wakati ulikuwa labda unaua mtu. Hakuwa wakati ulikuwa umeiba vitu vya mtu fulani. Lakini akija asimame mbele ya koti, atasema hapana, huyu client wangu ninamjua vizuri, tarehe fulani alikuwa hivi na hivi na hivi. Sasa najua wale ambao ni witness wakimuuliza kana ntukuchino huyu tulienda ndiye nimuona akifanya hivi na hivi. Yule wakili anakuja anakubadilisha, anasema mambo tofauti, anakuuliza hii kitu ni unasema wakati huo mlikuwa na nani? Yaani anakupeleka tu kwa kuyumbisa tu, kuyumbisa. Sasa sisi ni wakili wa Kristo katika ulimwengu huu wapendwa. Na kwa sababu sisi ni wakili, ni lazima tufanye jinsi Kristo alivyo akifanya. Wakili anafanya kadri jinsi ambaye client wake amesema. Takugamba mangana gae nkugamba kirangana ke motebira na kuelekeza. Ni kama pia balozi. Wakati Kenya imeteua balozi kuwa uwe balozi wa Kenya kwenye nchi fulani, unafanya mambo yale ambaye rais wa nchi yako anataka amesema. Huwezi enda kufanya kinyume cha mambo, na kusema mambo yako. Wewe unasema sawa sawa na rais wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi pia katika ulimwengu huu, sisi ni mabalozi wa Kristo. Na kwa sababu sisi ni mabalozi wa Kristo, inatupasa wapendwa tufanye jinsi Kristo alivyofanya. Kama ni kulihubiri neno la Bwana, tulihubiri kadri jinsi Kristo alivyohubiri. Tuseme ukweli wa Kristo bila maana nasema bila kupunguza wala kuongeza. Haleluya. Usiweke mambo yako tofauti na yale ambayo yako kwa Biblia. Ndipo Biblia inasema wakati wa mwisho kutakuja na watu waongo. Watakuja na mambo yao. Watakuja wanachukua verse moja, wanaibadilisha, wanaweka mambo yao for their own benefit. Haleluya. Kwa hivyo Petro anatuambia jinsi ya kujisimamia nyakati hizi ambazo ni za mwisho. Anasema kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Bwana. Alafu anasema mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Tuseme sawa sawa na mausia ya Mungu. Tusiseme mambo yetu wapendwa.
Tusifanye mambo yetu. Anasema tufanye kwa mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Pendo, tunapofanya mambo haya ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Tufanye mambo haya yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa kujionyesha, sio kwa kujipendekesha, sio kwamba watu watuone. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kitu, unapoimba, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Usijitukuze. Unapocheza vyombo ni kwa sababu ya Mungu, ili Mungu aweze kutukuzwa. Unapofanya kazi ya Mungu, unapofanya hata kufagia kanisa, unapofanya kazi ile yoyote, unapomtolea Mungu, sio kwamba mpendo ujitukuze, lakini ili Mungu wetu aweze kutukuzwa, ili Mungu wetu aweze kuinuliwa. Haleluya. Sio kama vile utakavyo, lakini kama jinsi atakavyo yeye. Kwa hivyo kila kitu tunapofanya, tunafanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ha? Tusifanye kama wale mafarisayo ambao walikuwa wanataka kuonekana. Ha? Wanataka kutoa pesa sasa ndio zionekane, mimi ndio nimeleta hizi. Ha? Kama wakati mwingine wanasiasa. Ha? Kuna mwingine alikuwa akisema jana ati wanasiasa anaweza kuja atoe milioni 20 iji tangazo hapo. And then baadaye aseme baada ya matangazo aseme tandingiri ambaye h milioni 18 shirota mene tibere wali gutuna. Si nilikuwa nataka milioni 2. Sasa nirudishie, lakini hapa tumetangaza kwamba ametoa milioni 20. Unajua hiyo ni hali ya kujitukuza mpendwa. Ili watu wakuone. Lakini mambo yetu, Petro anasema tuyafanye hata kama ni kuimba, tuimbe kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili ainuliwe. Maana ili sisi unapofanya mpendwa, inakupasa wewe ushuke ili yeye ainuliwe, ili yeye atukuzwe. Ndipo akaimba ile wimbo anasema, mimi nipungue, wewe ongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana asifiwe. Mimi nipungue, hata kwa sababu hata wakati namtolea Bwana nipungue, wache sifa zote na utukufu zimrudie yeye. Wakati namuimbia watu wanabarikiwa, wakati nahubiri watu wanapata uponyaji, mambo makubwa yanatendeka. Inafaa wakati huo ndio ushuke zaidi ili yeye atukuzwe. Unaposhuka na yeye kutukuzwa, then anaachilia mambo makubwa, anaachilia baraka kubwa maishani mwako, anaachilia hata kwenye huduma ambayo unafanya hiyo, hata kama ni ya uimbaji ama kama ni ya uombezi. Wakati unaposhuka, wakati unaposema wewe hapa ni Bwana, ni kwa sababu ya wewe Bwana, basi unaposhuka, unapoona kwamba umeshuka, then yeye anaongezeka, na anapoongezeka mambo makubwa yanatendeka. Anaachilia baraka nyingi maishani mwako, anaachilia baraka nyingi kwenye kipawa ambacho ameweka juu yako. Unaendelea kutumika zaidi ya jinsi ambavyo ulivyokuwa unatumika. Lakini wakati unapojitukuza kwamba Bwana, hapa nimefanya, hapa nimeimba watu wameokoka, hapa nimehubiri watu wameponywa, Bwana atakusukisha. Kuna kipindi nisikia story moja ya yule mwinjilisti mhubiri kitambo, ni marehemu sasa hivi, alikuwa anaitwa T.L. Osborne, kwamba kuna kipindi Bwana alikuwa amempatia kipawa sana cha uponyaji. Kila sehemu alipokuwa akienda alikuwa akiombea watu, watu wanapata uponyaji. Sasa ikafika wakati maana watu walikuwa wanaenda na wengine wakiwa walemavu wanatembea na miti, wanaenda pale wanaacha miti, wanashangilia Bwana maana wamepata uponyaji. Wengine walikuwa wanaenda pale hawaoni, Mungu Bwana anawaponya, wanapata kuona. Watu wakiwa na shida mbalimbali Bwana alikuwa akiwakomboa. Alafu sasa Ikafika kipindi T.L. Osborn akawa anabeba hizo naitwa nini hizo nini wambe? Hizo vitu watu wanatembelea hizo, what are they called? Crutches hizo na wheelchairs hizo ambazo watu walikuwa wakitembelea. Sasa T.L. Osborn akawa anabeba hizo anaweka, maana watu wengi walikuwa wanapata uponyaji kipindi hicho. Hata nakumbuka kuna kipindi alikuja Kisumu, watu wengi hata kutoka hapo wakaenda, wakati huo karibu Kenya nzima walikuwa wakienda hapo wakitafuta uponyaji. Sasa akawa anabeba hizo ma crutches hizo zote na wheelchair na kila kitu anaweka kwa lori, anatembea nazo. Sasa anaenda anaonyesha, ona vile Bwana amefanya kazi, anaenda kujionyesha sasa. Siku moja, hiyo ni story nilikuwa nikisikia, Bwana akakasirika naye. Akasema huyu mtu, kwani mimi ndio nafanya kazi ama ni yeye? Sasa ameanza kujionyesha, ameanza kubeba hizi vitu, anaenda kujionyesha, ona ili aendelee kupata umaarufu, aendelee kupata watu wengi, sasa awe na following, maana ameanza kujitukuza sasa. Sasa hiyo miujiza Bwana akamtoa. Anaenda anahubiri, anaenda kwa crusade, anajaribu, haoni chochote, hakuna mtu anaponya, hakuna mtu mwenye alikuwa na crutches hizo anakuja anasema sasa nimepona. Sasa Osborn ikabidi aende ajirudi sasa. Akaenda kwa kuomba, akaenda akafunga na kuomba. Akaomba karibu, akaenda fasting and prayer, sijui ilikuwa sijui ni siku ngapi, sikumbuki ni siku ngapi. Lakini inasemekana alienda tu, akaenda mahali alikuwa peke yake. Akamtafuta Bwana. Alipoomba, omba, omba, siku zinakuja, hii inakuja apati jibu. Hii anaomba apati jibu. Siku zinapita, wiki moja inapita, fasting and prayer apati jibu. Baadaye Bwana akajitokeza mbele zake akamwambia, kwani hii kazi ni mimi nafanya ama ni wewe? Ha? Akamuuliza, ni kazi hii ni yako ama ni mimi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii kazi tunafanya, mpendwa, ni kazi yake mwenyewe. Hii huduma tunafanya hapa sio yetu, ni ya mwenyewe. Hii huduma ambayo Mungu amekupa ni yake, ni ili uweze kumtukuza. Sio mimi na wewe tujitukuze. Sio mimi kusema nimefanya hii, nimejenga kanisa hili, nimeleta hiki. Hiyo ni kujitukuza. Wacha Bwana aweze kutukuza. Haleluya. Ndiye akasema mtu akisema na aseme kwa mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu. Uhudumu kwa nguvu ambazo Mungu amekujalia. Uhudumu kwa sababu ya neema ambayo Mungu amekupa kipindi hicho, ili Mungu atukuzwe. Haleluya. Ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Utukufu ni wake. Haleluya. Utukufu ni wake, mpendwa. Kwa kazi hizi zote tunazofanya tumrudishie Mungu utukufu. Maana kwa sababu ni yeye anafanya, ni yeye ametupatia nguvu, ni yeye ametupatia uhai, ni yeye ametupatia uzima. Maana kwa sababu ya hiyo tunaweza kufanya kazi hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nyakati hizi ambazo ni nyakati za mwisho, wacha yale yote ambayo Mungu ametufanikisha kufanya tuweze kumpatia utukufu kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mawakili wazuri wa neema yake kwa zile gifts ambazo Bwana ametupatia, na tumpatie utukufu kwa kazi nzuri. Maana tunaishi nyakati ambazo za mwisho, ambazo zilikuwa za hatari, ambazo Paulo kwa Timotheo akamwambia kwamba ukiangalia Timotheo wa pili, niko karibu kumaliza, Timotheo wa pili 3, ukianzia 1 hapo, Biblia inasema Paulo anazungumza na Timotheo akimfundisha mambo haya kwamba
Inasema kwamba lakini ufahamu neno hili
Paulo anaambia Timotheo kwamba lakini ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
kwamba siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda. Kanisa lile litakuwa kanisa lenye kujipenda.
Wenyewe. Yaani wakati huu unajua ukimwambia mtu fanye hiki, kiburi tu. Ukiita kwa mfano vijana tukuje tukutane hapa tupangilie jinsi tutafanya mambo hii ya General Convention. Unaona mwingine anaenda huko, mwingine atapitia huko, mwingine atatoka mapema aende nyumbani. Ukiwaita rudi tufanye hii, kiongozi labda wa vijana amesema jamani tubaki hapa tuone mwelekeo ambao tutafanya. Kuna mtu anajali, anasema sasa huyu ni Samii, afanye shughuli zake. Kiongozi wa kina mama akifanya hivyo ni hivyo hivyo, kiongozi wa wazee akifanya hivyo ni hivyo hivyo. Kwa hivyo Paulo anaonya, anazungumza na Timotheo, anamwambia siku za mwisho zitakuwa za hatari, watu
Watajipenda wenyewe,
watajipenda wenyewe. Kila mtu anasema nini, wacha huyu afanye yake, mimi pia nina shughuli zangu. Kwa hivyo kila mtu anajipenda nafsi yake.
wenye kupenda fedha,
Watu watakuwa wanapenda fedha sana. Hizo nyakati ndizo hizi. Kila mtu atakuwa anapenda fedha. Ni nani hapendi fedha hapa? Ni nani? Si kila mtu anapenda, hata mimi sinapenda fedha. Si hata wewe unapenda fedha. Hata saa hizi tukisikia kwamba kuna mtu fulani hapa anapeana pesa hapo Nyanchabo, unajua utapata hii kanisa ni half empty, itakuwa empty. Watu wote hapo utaona kila mtu anatoka pole pole, unafikiri anaenda choo, amekimbia Nyanchabo. Maana watu wamependa fedha.
wenye kujisifu,
Watu watakuwa wenye kiburi, wenye kujisifu, kila mtu anasema mimi ndio. So kila mtu atakuwa watu tutakuwa tuna kipindi hiki watu wanapenda kujisifu. Kila mahali watu wanajipenda, wanapenda mili yao zaidi, wanapenda kujisifu.
wenye kiburi,
Watu ambao wasikii. Kage no tumenyere wakati huu ambao tunaishi. Unajua watu hata watoto wetu hawasikii. Huwezi kumshauri.
wenye kutukana,
Sijui ndio ile generation umesema ni gani?
Gen Z,
Ukitoka Gen Z unaenda gani?
Alpha,
Alpha. Utajaribu kumwelekeza hivi ama wamama na iko namna gani, ama uko kwenu iko sawa? Ngosachore gukoma kuya hano araya kuya hano sacha gukoma gataringa hano gara kuya hano sacha iga Kwa sababu nyiwe ndabo yabo. Kizazi ambacho kinajipenda, wana kiburi, hawasikizi. And then
wenye kutukana,
wenye kutukana, watu wamekuwa watu wenye kiburi ni watu wa kutukana na watu wakurekera kitu. Hakuna heshima. Watu hawaheshimiani, ni kutukana.
wasiotii wazazi wao,
Unasikia? Kizazi hicho sasa hawatii. Kuna moja tu wawili, kuna inawezekana sio wote, lakini a few. Kuna tu watu wachache, youth a few ambao wanazatia wazazi wao. Lakini majority nataka nikuambie kwamba hawatii wazazi wao. Ha? Wazazi saa hizi wana tabu nyingi. Abaibuli bano ni chinyumba chikuguba emesonso gikugubage. Yeah. Temesonso gena gikuguba amangana heba. Lakini kila mtu anarakona kerega no akohetera wa hara. Yeah. No rawesa hata kukurikura te. Ana kila mtu arakona keri video racha no video ije yale watu wanapitia na hawa watoto. Utahurumia watu hapa. Maana kizazi hiki hakitii. Apart from very few, wachache tu, kuna wale wengine wachache ambaye ni watiifu. Paulo alizungumzia mambo haya akiambia Timothy ambaye alikuwa kijana yake ambaye alikuwa amekuza kiroho. Akamwambia kwamba mambo haya siku za mwisho yatatokea.
Wasio na shukurani, wasio safi,
Wasio na shukrani. Hawezi sema hata asante, maana hiyo ni haki yake. Watu wa siku hizi hakuna shukrani. Haleluya. Ama ni mimi naona. Ha?
Mzee Maisori, ni mimi naona mambo haya pekee hayo bana. Watu hawana shukrani, eh?
Wasiowapenda wakwao,
Wasiowapenda wakwao, eh?
wasiotaka kufanya suluhu,
Hakuna hata suluhu, watu kujaribu kuleta watu pamoja. Ikamataigwera nambe bamwendi hata hamotore taigwa taigwa taigwa. Huyu ameangalia upande huu, huyu ameangalia upande huu. Hawataki hata suluhu. Hiyo ni kisasi ambacho sasa tunaishi, kisasi hiki. Kisasi, unajua kisasi hiki tulisema sasa ni youth peke yake, ni mimi sasa pia na wewe. Ha? Hallelujah. Umefika namba?
wasingiziaji, wasiojizuia,
Wasingiziaje, eh? Bantu bano bakagumiria mangana he.
wakali, wasiopenda mema,
Wakali, watu wakaidi wakali kabisa wasiopenda mema.
wasaliti,
Wasaliti,
wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wakaidi, wenye kujivuna, wapendaye anasa kuliko kumpenda Mungu.
wenye mfano wa utawa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao.
Amen. Amen. Tujiepushe nao kipindi hichi cha mwisho jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inapasa kama wateule wa Mungu, inatupasa kama wale ambao tumeitwa na tumeitika na tumekubali kubeba msalaba, msalaba wa Yesu. Ni lazima tujifunze jinsi Petro amesema, jinsi ya kuishi wakati huu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kama kanisa nasema nini? Nasema kwamba tuwe tayari. Maana hatujui, Biblia inasema hatujui saa wala wakati ambapo mwana wa Mungu atarudi. Tufanye our garment, mavazi yetu yawe meupe meupe, tukitayarisha juu ya kurudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye mavazi yetu yawe tayari. Na kufanya mavazi yetu yawe tayari ni kufanya nini wapendwa? Ni kulisoma pia neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio msingi. Haleluya. Ni kumtafuta Bwana kwa kumwomba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye mahusiano yetu mazuri na tufanye mahusiano yetu pamoja na yeye Kristo. Maana yeye ndio tu msaada wetu. Yeye ndiye atatusaidia. Yeye ndio kimbilio lako mpendwa. Yeye ndio msaada wako. Yeye ndio rafiki yako wa karibu hata wakati wa shida. Yeye ndio tegemeo lako. Maana itafika wakati ambapo utanikimbilia, inawezekana nisikusaidie. Mpendo fulani asikusaidie. Lakini yeye Yesu Kristo ndio jibu la maisha yetu. Yeye ndio tu jibu. Yeye tu ndio mtetezi mpendwa. Yeye tu ndio rafiki wa karibu. Huyu ndio tutakana tutayarishe mioyo yetu, tufungue mioyo yetu mbele zake. Ili wakati tunapotayarisha maisha yetu kwa ajili ya kurudi kwake, tuwe tayari kwa kumpokea wakati atakapokuwa akirudi. Napenda tusimame kwa miguu yetu.